Kuna sababu mbili ambazo zinawafanya watu wengi kuchelewa kufanikiwa au kutokufanikiwa kabisa katika eneo la fedha. Kundi la kwanza ni wale wasioweka akiba kabisa, yaani kila wanachopata huwa wanakitumia chote. Hawa hawawezi kufanikiwa hata iweje, kwa sababu wanapingana na kanuni za kifedha. Kwa maneno rahisi zaidi ni kwamba tabia zako za kifedha za sasa ndizo zitaamua mafanikio yako ya baadaye. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Na hilo ndio kundi la kwanza. Kundi la pili ni wale wanaoweka akiba lakini hawaiwekezi. Yaani unapanda mbegu halafu hauimwagili maji, ni lazima itakufa. Watu hawa mara nyingi unakuta ni kweli wana nia na shauku ya kuweka akiba, ila inawezekana tu hawajui namna nzuri ya kuziweka akiba zao. Baadaye huwa wanajikuta wakizitumia akiba hizo katika matumizi ambayo si ya lazima, yani matumizi ya kawaida. Hawa huwa wanabaki pale pale kwa miaka mingi. Sasa wewe usiruhusu kuwa mmoja wa kundi lolote kati ya haya. Kama una changamoto ya kutunza akiba yako, tafuta video yangu moja ambayo nimeelezea mbinu ya kuwa na akiba ya kudumu. Nimeweka link hapo chini kwenye description, unaweza ukaitafuta na ukaiangalia. Kwa hiyo ukiweka akiba, hakikisha unaiwekeza ili pesa yako izae zaidi. Na hapa kwenye uwekezaji ni somo jingine kabisa, lakini kwa leo fahamu kwamba kabla ya kuwekeza hakikisha una maarifa ya kutosha kuhusu uwekezaji wako. Usiwekeze hela yako kwenye sekta usiyoijua. Usiwekeze pesa yako kwenye aina moja ya uwekezaji. Nasema don't put all eggs in one bucket. Yaani usiweke mayai yote kwenye ndoo moja, kwa sababu ikitokea umejikwaa kuna uwezekano mkubwa sana yakavunjika yote. Ni pale tu utakapoamua kuwekeza ndipo utaanza kuona faida halisi ya juhudi zako za kuweka akiba. Anazungumza mwandishi wa kwenye kitabu cha The Richest Man in Babylon, George S. Clason. Tayari nimeshafanya uchambuzi wa kitabu hiki. Unaweza kutafuta video hiyo, lakini pia nimeweka linki kwenye description hapo chini, unaweza ukaangalia. Kuna kanuni 7 za mafanikio ambazo zimeelezwa katika kitabu hiko, lakini kanuni ya kwanza ni kuweka akiba, ambayo ndio inazaa ile dhana ya kujilipa kwanza. Jambo la nne, akiba ni kipimo cha watu wakuu. Watu wakuu wana ujuzi wa kutunza na kuzidisha walichokuwa nacho. Biblia katika kitabu cha Methali 21:20 imeandikwa, nitanukuu: katika nyumba ya mwenye hekima kuna akiba ya thamani na mafuta, lakini mpumbavu hutumia vitu vyote. Mwisho wa kunukuu. Uwekezaji ndio chombo cha kukufanya uongeze na kuzidisha akiba yako. Watu waliofanikiwa wanajua jinsi ya kufanya pesa yao kufanya kazi kwa ajili yao, na hiyo ndio siri kubwa ya mafanikio. Kwa maneno rahisi ni kwamba usifanye kazi kwa ajili ya pesa, ila ifanye pesa ifanye kazi kwa ajili yako. Unaipata hii kwenye kitabu cha Rich Dad Poor Dad. Kwa hiyo kama unataka kuwa mmoja wa watu wakuu, ni lazima ujifunze kuweka akiba na kuwekeza kwa uangalifu sana. Jambo la tano, akiba na uwekezaji ni lugha ngumu kwa watu wenye fikra za kimaskini. Maskini mara nyingi huwa wanapingana na wazo hili la kuweka akiba na kuwekeza. Wanapinga kwa kuleta visingizio vingi, hasa linapokuja suala la kuweka akiba, na mara nyingi huwa hawafikiri kabisa kuhusu kuwekeza. Watu hawa huwa hawataki kuamini kwamba wanaweza kubadilisha hali zao za kifedha kwa kuweka akiba na kuanza kuwekeza. Hii ni lugha ngumu kwao kwa sababu inaenda kinyume na mitazamo yao ya kifedha. Hatua ya kwanza ya kujitoa kwenye umaskini ni kuanza kuweka akiba. Hatua ya pili ni kuwekeza. Na hizi ndizo siri kubwa zinazoweza kukutoa chini mpaka kufika kilele cha juu cha mafanikio. Nimalizie kwa kusema kwamba unapopata pesa, iwe ni mshahara ama faida kutoka kwenye biashara yako au hata ile ya kupewa kama zawadi, tumizi lako la kwanza liwe ni kuweka akiba. Kwa maneno rahisi ni kwamba tumizi namba 1 ambalo unatakiwa kufanya unaposhika pesa ni kuweka akiba. Naitwa James Atilio.